Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa PMC TV. Kwa majina yangu ninaitwa Jeremia Gwaubabu Junior Edward Athmani Sumbi. Mimi ni muuguzi msaidizi katika kituo cha Platinum Medical Care. Ninayo mambo kadhaa natamani kushare na wewe. Yapo mambo ambayo yanaonekana ni madogo sana katika jamii au katika maisha yetu, lakini mambo haya yamekuwa na madhara makubwa sana katika miili na katika maisha yetu kwa ujumla au jamii. Mambo haya ni matumizi holela ya dawa majumbani. Matumizi ya dawa kiholela majumbani, watu wengi wameyachukulia kama ni ya kawaida, lakini yameathiri sana miili yetu na pengine yamegharimu maisha yetu. Na yapo baadhi ya madhara ambayo yametokana na matumizi holela ya dawa. Na matumizi haya yamekuwaje? Unakuta mtu dawa imebaki wakati labda ndugu yake alikuwa akitumia wakati wa nyuma, au pengine yeye alikuwa wakati anatibiwa ilibaki dawa, kwa anapotokea amepata shida nyingine tena, anajikuta anachukua dawa iliyobaki kabatini au dawa ambayo alikuwa akitumia jirani yake, kwa anajikuta na yeye pia anaitumia bila kufuata ushauri wa daktari. Kwa mambo haya yanaleta madhara mengi katika mwili. Sasa moja ya madhara haya, mfano jambo la kwanza ambalo linaweza kusababishwa na madhara ya utumiaji wa dawa kiholela ni kwamba inaweza ikasababisha ucheleweshaji wa tiba. Na kwa nini ucheleweshaji wa tiba? Kwa sababu mtu unakuta anatumia dawa kiholela, anaweza akakuta dawa atakayetumia ikaficha dalili halisi za ugonjwa au ikaficha kabisa shida ya mtu. Mwisho wa siku mtu anakuja kujikuta tatizo limekuwa kubwa, ni kwa sababu alitumia dawa kiholela bila kutibu tatizo halisi. Lakini kuna jambo lingine ambalo linaweza kusababishwa na utumiaji wa dawa kiholela majumbani, na jambo hilo ni kwamba kawaida ya mwili unapokuwa unatumia dawa bila kupata ushauri, unaweza kusababisha mtu ukazalisha usugu wa dawa katika mwili wa mtu. Usugu huu unasababishwa na nini? Ni kwa sababu wakati unatumia dawa nyingi, unapotumia zinazoua labda vimelea katika mwili, zinapokuwa zinatumiwa kila wakati, sasa zinatumiwa kwa kiwango pengine zaidi ya inavyotakiwa, mwisho wa siku yanazalisha usugu. Mwisho wa siku za usoni au mbeleni, unaweza ukajikuta ukapata shida kama ile, afu ukashindwa kutibiwa hata na dawa kali, kwa sababu tayari mwili wako ushakuwa sugu, umemeza dawa nyingi kinyume na utaratibu ambao zilikuwa zinatakiwa. Kwa hiyo ni hatari sana katika maisha ya mtu. Kwa hiyo unatakiwa kuepuka jambo kama hilo. Lakini pamoja na hayo, kikawaida umezaji wa dawa kiholela, dawa kikawaida ni tiba, lakini dawa pia ni sumu. Kwa dawa hizi inaweza kusababisha kuzalishwa sumu katika mwili wa mtu, kwa sababu unameza bila kiwango au bila ushauri sahihi wa daktari au mtaalamu wa afya, unaweza kujikuta dawa zikazalisha sumu katika mwili wa mtu, na sumu zinaweza kuathiri maeneo mengi sana, hasa sehemu za ini na figo. Mwisho wa siku sehemu kama hizi katika mwili zinasababisha uhai au kupoteza uhai wa mtu. Kwa utumiaji wa dawa kiholela unaweza ukazalisha sumu katika mwili wa mtu, na sumu inaenda kuzaliwa sehemu za figo na ini, ambapo mwisho wa siku zinaweza kupoteza maisha ya mtu. Kwa hiyo jambo hili pia ni hatari sana, lazima uwe makini, usipende kutumia dawa kiholela, inaweza ikakuathiri na kupoteza hata uhai wako. Lakini pamoja na hayo, jipo jambo lingine ambalo watu wanajisahau sana. Unakuta mtoto anaugua au wazee majumbani, mtu anakimbilia kumpa tu dawa. Lakini mambo haya, yani unywaji wa dawa kiholela mara nyingi sana unaathiri watoto na wazee, kwa sababu mwili wa mzee au mtoto mara nyingi usipoendana na dozi husika kulingana na afya yake, unaweza ukaathiri hasa ukapoteza hata uhai wake, kwa sababu miili yao haina uwezo wa kubeba dozi. Dozi ndogo inaweza isimpatie shida sana, lakini dozi kubwa inaweza ikamuumiza na mwisho wa siku ikamuua kabisa. Kwa hiyo pia lazima kuwa makini sana. Wamama wengi hawajui kuzingatia hili jambo. Kwa sababu tu mtoto amechemka anaweza kumpa dawa yote anajisikia. Usitoe dawa kwa mzee au kwa mtoto bila kuzingatia utaalamu wa daktari au mtaalamu wa huduma za kiafya. Mwisho wa siku utahatarisha maisha yake na unaweza ukapoteza kabisa uhai wake. Lakini pamoja na hayo, lipo jambo lingine ambalo pia linaweza likasababishwa pia na utumiaji wa dawa kiholela. Jambo hili ni kwamba mtu anaweza akakosa dawa, akakosa huduma sahihi kwa wakati sahihi, na mwisho wa siku ikampotezea uhai. Kwa nini? Mtu anaweza akatumia dawa kwa kipindi kirefu, akaendelea kutumia, ikaficha kabisa mpaka dalili ikazuia. Kumbe mwisho wa siku mtu ana shida kubwa, akawa anapoteza zile dalili kulingana na dawa anazozitumia. Mwisho wa siku ikaathiri kabisa afya ya mtu au ikadhoofisha, na mwisho wa siku ikasababisha uhai wa mtu kapotea. Sasa tufanye nini sasa? Sasa tufanyeje? Kwa msisitizo zaidi, labda nikukumbushe pia zaidi, kulingana na maelezo haya yote niliyokueleza, basi naomba uzingatie mambo haya kwamba kikawaida dawa ni tiba, lakini pia dawa inaweza ikawa sumu. Kwa hiyo usije ukatumia dawa bila ushauri wa daktari wala mtaalamu wa kiafya, kwa sababu maisha yana thamani kubwa sana, na maisha yana thamani kubwa katika familia zetu.
Kwa hiyo tuwe makini na utumiaji wa dawa, tusitumie dawa kiholela bila utaalamu wa daktari au mtaalamu wa afya. Asante sana kwa kunisikiliza.